Faman zuhziha anin nari, yule mtu ambaye atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, huyo ndio ambaye alikuwa amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha kidunia, ndugu zangu Waislamu, tufahamuni, isipokuwa ni maisha ambayo yenye kudanganyisha kabisa. Muislamu anatakana tanabahi katika haya maisha kidunia, asiwe ni mwenye kughururika nayo, asiwe ni mwenye kudanganyika nayo. Wa man taraka dunya, anasema Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala, kama jaa hadha al-athar fi ta'rifat al-Jurjani, kama ilivyokuja athari hii katika taarifat al-Jurjani, anasema Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala, wa man taraka dunya, yule ambaye mwenye kuiacha dunia, wa abghadhaha, na akaichukia hiyo dunia, ahabba liqaa Allahi, atapenda mja huyo kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man atharaha, lakini kwa upande wa pili yule ambaye mwenye kuipa kipaumbele dunia, akaipa uso, akaielekea dunia, warakana ilaiha, na akaitegemea dunia, kariha liqaa Allahi, atachukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokana na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Aisha radhiyallahu anha anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, man ahabba liqaa Allahi, yule ambaye mwenye kupenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ahabba Allahu liqa'ahu, na Allah na yeye anapenda kukutana na mja huyo. Wa man kariha liqaa Allahi, na yule ambaye mwenye kuchukia kukutana na Allah, kariha Allahu liqa'ahu, Allah na yeye anachukia kukutana na mja huyo. Faqalat Aisha, Aisha akasema radhiyallahu anha, inna lanakrahu almauta ya Rasulullah, kwa hakika sisi ewe mjumbe wa Allah tunachukia mauti. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laysa dhaka ya Aisha, mtume akasema kumjibu Aisha, sivyo hivyo kabisa Aisha unavyodhania, wala sivyo hivyo uhalisia wake ulivyo. Walakinna almu'mina, lakini muumini, idha hadarahu almautu, pale anapomuhudhurikia mauti, bushira biridwanin min Allah, hupewa bishara ya kuzipata radhi zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa karamatihi, na hupewa bishara ya kupata neema za Allah. Malaika wa mauti wanapokuja kwa mja huyo, wanaiambia ile roho, toka roho wewe, elekea katika radhi za Allah na katika neema zake. Hupewa bishara pale wakati roho inapotoka. Kwa hiyo muumini hupewa bishara kutokana na umauti pale ambapo unapomfika kwamba yeye anazielekea radhi za Allah, na anazielekea vile vile zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Falaisa shay'un ahabba ilayhi mimma amamahu, kwa hiyo inakuwa hakuna kitu ambacho anachokipenda zaidi muumini kuliko kile ambacho kilichokuwa mbele yake. Anajua yeye baada ya kusha kuondoka duniani anakutana na radhi za Allah, anakutana na neema za Allah, anakutana na fadhila za Allah, anakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa Allah yuko razi naye mja huyo. Fa ahabba liqa Allah, kwa ajili hiyo muumini huwa ndio anapenda yeye kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahabba Allahu liqa'ahu, na Allah na yeye anapenda kukutana na mja wake huyo. Wa innal kafira, lakini kwa upande wa pili ndugu zangu Waislamu tufahamuni, kwa hakika kafiri idha hadharahu almautu, pale ambapo anapomuhudhurikia mauti huyo kafiri, bushira biadhabillahi, hupewa bishara ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa uqubatihi, na mateso yake, kwamba wewe toka. Malaika mauti wanakuja wanaambia roho wewe toka, kuelekea katika adhabu za Allah na makasiriko yake. Kwa hiyo mkafiri wakati atakapokuwa yeye yupo katika sakaratul mauti na kashajijua kwamba mimi ni mtu muovu kabisa, na tayari bishara hiyo kashapewa ya adhabu ya Allah, falaisa shay'un akraha mimma amamahu. Kwa hiyo kunakuwa falaisa shay'un, kunakuwa kuna kitu akrahu ilaihi, ambacho kinachukiza zaidi kwake yeye kafiri, mimma amamahu, kuliko kile ambacho kilichokuweko mbele yake. Fakariha liqaa Allah, kwa ajili hiyo ndiyo kafiri anachukia jambo la kukutana na Allah. Wa kariha Allahu liqaahu, na Allah anachukia kukutana na kafiri huyo.